Mchezaji wa zamani wa klabu ya Manchester United, West Ham United na Leeds United, Rio Ferdinand, lakini pia timu ya taifa ya Uingereza ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa katika klabu ya Manchester United, ametua hapa nchini Tanzania hii leo kwa ajili ya ziara ya takribani siku zisizopungua 3, na amepokelewa na Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Paul Makonda katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na amefika hapa nchini Tanzania. Mapokezi yake namna ambavyo yalikuwa na baada ya kufika hapa nchini Tanzania amezungumza maneno kadha wa kadha wakati ambao atakuwa hapa Tanzania, lakini pia kipindi ambacho atakuwa hapa Tanzania, namna ambavyo amejisikia baada ya kuingia hapa nchini Tanzania.
I think it's about having a conversation. I think it's about exploring that. I think that nothing can be done when you're not here. You have to come, you have to meet people. My good friend Paul here, we've been speaking on the phone. This has not just happened overnight. And I think we have to prepare and plan. So when I'm here, to see things, to experience things, and then I think then you can start cooking up some good ideas and moving forward.
Rio, you've been to Kenya, Tanzania, and Uganda, and as you've been told, they'll be hosting the AFCON for 2026-2027. Which advice do you have for these countries that are creating high standards to compete strongly in the African football and world at large?
I was with one of my old enemies yesterday, Mr. Arsene Wenger, and we was talking about this because I told him I was coming here, and he was saying one of the biggest things, not just in Africa, but around the world, where outside of Europe and the top countries that have a lot of money, is infrastructure. Structure, infrastructure, and direction, and good governance. When you have this, you have a good opportunity to breed good players that will become global superstars and icons for the young people in your country. So the structure, organization, and infrastructure and investment is huge.
Rio, have you ever been here before?
Ngoja ngoja basi kwanza. Jamani, waandishi wa habari tukubaliane. Mgeni akija ni sawa na mtoto mdogo. Anatakiwa atembee aone mji wetu. Nimeandalia ratiba nzuri. Kesho waandishi wote mtapata nafasi ya kufanya interview ya one to one. Tunamchukua hapa mpaka Dodoma. Tunaelewa? Mtakuwa kwenye treni, mtapata maswali, majibu ya maswali yenu yote. Tutakuwa na masaa ya kutosha. Maana yake ni kwamba kutoka hapa mpaka Dodoma ni masaa 3. Mtapata interview ya masaa mangapi? Make sure you have a research. Eh? Done your proper research. Don't come to Rio and asking the simple, simple question. You have to come. Lakini pia atakuwa bungeni. Baada hapo ataenda Ngolo, yani Serengeti. Baada hapo ataenda Arusha. Kwa hiyo atakuwepo hapa ndani tatu. Weza nzuri, ukarimu wa Watanzania. Waombe tu kwamba tumwache tumpeleke angalau akajua atanapolala kwanza, alafu baadaye tunampeleka Gymkhana pale, anaenda kusaini mipira ya watoto, kwa sababu tunao vijana wengi wenye talent kubwa, na mnafahamu pia watoto wa kike wamequalify under 20 kwenda World Cup hata pia kwenye treni. Kwa hiyo naomba kwa sasa niruhusu tu nimtoe mgeni wangu nimpeleke ajue anapoenda kulala, alafu tutakutana kwenye treni kwa maswali mengi zaidi. Wale ambao wanaona kabisa kwamba hawezi kulala akapata usingizi kwa maswali, tukutane Gymkhana.
Kasaini jezi hapo jamani. Rio Ferdinand.
Mimi namwangalia Makonda, heshima yako baba kwa kumleta huyo.
Mlango umefungwa funguliwi.
Top defender. Top defender.
Subiri, fanya hivi. Subiri, fanya hivi.